Hayo yamebainishwa na madiwani wa halmashauri ya wilaya Mbogwe kwenye baraza la robo ya kwanza lililoketi kwenye ukumbi wa makao makuu ya halmashauri ya Mbogwe Bwelwa Kasosobe. Kwenye baraza hilo madiwani hao wamemuomba mkuu wa wilaya ya Mbogwe Mhandisi Frances Kabeho, kwa kuwa yeye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, aweze kuwasaidia kwa wahusika ili waache tabia hiyo, kwani imekuwa kero kwa wananchi.
TANAPA wameingia kwenye maeneo ya wananchi, wakaacha ramani ya zamani ambako walikuwa wanaishia tulikokuwa tukiishi. Sasa hivi wamepita kote kule, wanasema wananchi wasilime. Juzi nikawa nazungumza na yule afisa wa TANAPA, anasema kwamba tangazo la rais tumeshaliona, lakini tunahitaji waraka. Ule mpaka wa sasa wa zamani umevukwa mpaka nyumba 55 zimechukuliwa na mpaka mpya.
Lakini hii ya juzi imetokea tukio la wananchi kukamatiwa mifugo yao na kupelekwa sehemu ambapo ni katikati ya hifadhi kwa ajili ya kuhifadhi wale mifugo.
Ambao sasa wamekuwa wakizunguka barabara kwa barabara, wakikutana, wakiingia kwenye milango, kwenye familia za watu na kubomoa milango, kuingia kusaka mikaa kwenye familia za watu. Wakikuta kuna kincha wanabeba, wakikuta kuna basikeli ambayo imechafuka chafuka vumbi za mkaa na zenyewe pia wanabeba.
Kufuatia hatua hiyo ya TANAPA kubadilisha mipaka na kuwazuia wananchi kulima na kuchunga mifugo yao, mkuu wa wilaya Frances Kabeho amesema kuwa
Kwa ile mipaka ile sasa ina maana watakuja sasa tena wataalamu watapima ile mipaka iliyopo kati ya watu wa TANAPA na vile vijiji, ili tuweze kuona ni utaratibu gani wa wananchi zile kaya zote kuweza kubaki na maeneo yao. Kama wamewaambia jambo kwamba wasiweze kulima, basi nitakaa nao niweze kuambia, ili mradi bado utaratibu hatujaletewa rasmi, basi tutaomba ili wananchi waweze kuendelea na shughuli zao za kilimo, tuhakikishe kwamba wanapata vyakula na watu wasiweze kupata njaa.
kuhusu kero ya wananchi kukamatwa mitaani na majumbani wakiwa na mikaa, Kabeho amekemea vitendo hivyo wanavyovifanya wasimamizi wa misitu TFS.
Utaratibu wa kuingia kwenye nyumba ya mtu na kuweza kumsachi mkaa sio utaratibu. Bora tuweze kuanza kufanya jukumu la kupambana na watu kule msituni, ili mradi mtu alishafika na mkaa nyumbani kwake na uwezo ukajua ameununua au ameufikishaje pale, wewe unafika na kuweza kuanza kuubeba, basi nitatoa maelekezo kwao wasiweze kufanya hivyo. Lakini
Makunga Peter Makunga, Mbogwe, Geita.